SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana. Let us find solutions. Saa hizi kule Marekani yule Trump amechukua kazi, sasa amefuta mambo ya usaidizi kwa sekta ya afya katika ulimwengu, mambo ya aid tusahau. Sasa ni sisi wenyewe tujitegemee, sisi wenyewe kama Wakenya tuchunge wagonjwa wetu. Ikiwa wale wameziba mashimo, wamefunga tap, wamefunga mfereji, nyinyi mnataka tutoe wapi pesa?
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Mudavadi kuweza kufichua siri nzito kuhusu SHA. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Musalia Mudavadi ameweza kufichua siri kuhusu SHA na kuweza kusema kuna pesa ambazo zimeweza kuibiwa na kuweza pia kusema ni haifanyi kazi, ni kudanganya tu, inadanganya wananchi ambao wanazidi kuitumikia. Haya ndio maneno ameweza kuyafichua Musalia Mudavadi.
Kelele CBC, CBC, ng'oa CBC, toa CBC, fanya hivi CBC. Lakini hatimaye polepole kupitia kwa kamati ya bunge na nini, CBC ikatulia. Vile vile hii funding model ambayo inaleta shida, I'm telling you it is going to be solved because we cannot run away from the problems. That is one unfinished business. And to finish it is in honor of Malulu and for the welfare of all the children of Kenya. Nataka niingie kwa ya pili. There is unfinished business. Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana. Let us find solutions. Saa hizi kule Marekani yule Trump amechukua kazi, sasa amefuta mambo ya usaidizi kwa sekta ya afya katika ulimwengu, mambo ya aid tusahau. Sasa ni sisi wenyewe tujitegemee, sisi wenyewe kama Wakenya tuchunge wagonjwa wetu. Ikiwa wale wameziba mashimo, wamefunga tap, wamefunga mfereji, nyinyi mnataka tutoe wapi pesa? Si ni kwetu sisi wenyewe? Tujipange. Kwa hivyo juhudi letu lingine, unfinished business, ni kuhakikisha we continue to streamline the universal healthcare program mpaka inyooke ili kila mtu apate matibabu. There is unfinished business. Zile barabara tulizindua hapa bado hazijakwisha zote, na katika sehemu zingine mimi nikiwa kwa serikali tumetembea, tunaenda China wapi kutafuta pesa, because we know there is unfinished business. Hata kwa kilimo there is unfinished business. Lakini mimi nataka niwaambie, even though I may not sit in parliament, Nataka niambie watu wa Malava, your agenda shall be my agenda. Tutashirikiana na wenzetu kwa serikali, kwa bunge, tuhakikishe zile miradi ambazo ziko hatutaziwacha. We must move on.
And Honorable Speaker, as has been misconstrued before, mediation, we don't meet because we are putting on different sides. We meet because we are looking for the best option for the country. And that is why even when the mediation sessions were very heated, Honorable Speaker, we were able to conduct all the sessions with a lot of decorum, and of course based on the fact that we were looking for the best figure for our counties, but also that what the country would afford, Honorable Speaker. The genesis of this process, Honorable Speaker, is that we came to this house in the around mid of this year. We passed what we call the budget. What we usually call the budget is the appropriations bill, Honorable Speaker. And after that, Honorable Speaker, is that we went ahead and we had already passed the Division of Revenue Bill. Honorable Speaker, there needs to be alignments between the Appropriations Bill, the Division of Revenue Bill, Honorable Speaker, and also CARA. And Honorable Speaker, then the predicament in the Mediation Committee this time was that this was a time unprecedented. There has never been a situation where we are meeting to revise the Division of Revenue Bill downwards. All the time, if there has been any variation, has been enhancement. And therefore, Honorable Speaker, the first question that we had to scratch our heads to get the answer is the process that which we need to arrive at the figure we ended up arriving at, Honorable Speaker. And I say so because, Honorable Speaker, when we amend the Division of Revenue Bill, that has to also go in tandem with CARA. Honorable Speaker, as it is now, CARA already has a memoranda from the President. And therefore, we need to pronounce ourselves on that. And it needs two-thirds majority in both houses. That is the National Assembly, but also, Honorable Speaker, the Senate. And we, first of all, had to find a pathway that even before we talk about the content, we needed to be sure that the pathway after the conclusion of the mediation committee.